Kikanda. Hata ndani ya kanisa huona kuna upendo wa matabaka. Yaani kuna mtu utakuta anaongea na fulani, anaongea na fulani, fulani haongei naye. Amina. Yaani kunakuwa na tugurupu au tukundi kundi fulani, kakundi kakuongea na fulani, mimi fulani ni rafiki yangu, mimi fulani au kwaya fulani wanaongea peke yao, kwaya fulani haiongei na kwaya nyingine. Unaitwa upendo wa matabaka. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mnaingia mlango mmoja wa kanisa, lakini kuna watu hamsalimiani. Unaitwa upendo wa matabaka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Matabaka. Na hapa walokole wengi ndipo walipo, wengi walokole wameingia, lakini kwenye migongo yao wana matabaka, kwenye vichwa vyao wana matabaka. Haleluya! Simama mahali ulipo, hebu msalimie kila mtu ndani ya kanisa, mwambie ninaondoa tabaka kwa jina la Yesu. Haleluya! Mwambie ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana. Hebu msalimie kila mtu, salimie kila mtu, ondoa tabaka kwa jina la Yesu. Haleluya! Salimie kila mtu, salimie kila mtu, salimie kila mtu. Amen. Wow. Haya, kama ulivyo, kama ulivyo. Huu ndio upendo ambao kama wapo Wafipa wanatamani kuongea peke yao, kama wapo Wanyamwanga wanatamani wapige Kinyamwanga wamteke mtu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama wako Wamnani, ukikaa wewe mnia katikati yao, watasema ione na wewe hujui, watakucheka na wewe hujui wanakucheka, watakutukana na wewe hujui wanakutukana. Huu ndio upendo ambao kuna watu na unaongea nao huku wanakonyezana. Amen. Amen. Yaani unaongea na watu lakini wanapeana signal, wanacheka, wanakonyezana kwamba ione, na yenyewe inasema. Yaani unaweza kuona kukutana kwa nini? Kwa ishara, na wala usijue, unaitwa upendo wa matabaka. Ukiingia mahali penye tabaka na wewe haupo kwenye tabaka hiyo, utaona kabisa hadi kukusikiliza watu hawa ni wazito, hadi kukupokea watu hawa ni wazito, maana umeingia kwenye tabaka ambao si la kwao. Ni watu ambao wanakuwa wamejichagua, wamejitenga, wamejiwekea kikundi chao. Hata ukiingia utakuwa kama unawachefua. Kupone kwa jina la Yesu. Kuna tabaka ndani ya kanisa. Haleluya! Ondoa tabaka. Haleluya! Ni upendo ambao wakati mwingine watu wanatofautisha aliyenacho na asiyenacho. Walionacho wanapenda waongee na walionacho, wasionacho wanapenda waongee na ambao hawanacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu mwambie mwenzako, ondoa tabaka, ondoa tabaka. Ukikuta mtu ana kitu alafu anaongea na mtu ambaye hana kitu, ujue ameshinda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo ambao Bwana Shetani anautumia kusema fulani sio levo yangu, fulani ni levo yangu, fulani si wa kuongea na mimi, fulani ni wa kuongea na mimi. Unaitwa upendo wa matabaka. Oh, matabaka. Mungu hapendi matabaka. Yesu hapendi matabaka. Amina. Biblia inasema tafuta kuwa na amani na watu wote. Yaani ndani ya kanisa tafuta kuwa na amani na watu wote wote.
Yesu anasema tunatofautianaje na watu wa mataifa? Maana na wao hufanya kama tunavyofanya sisi. Sikiza wana wa Mungu, niliwahi kusema ni dhambi. Msikize vizuri. Msikize vizuri tena, msikize vizuri. Ni dhambi ikiwa ninyi mmoja wa kina mama, mwanamama amejifungua, mnaenda kwenye daftari, mnaangalia hachangaji, alafu na nyinyi msichange. Kidogo ni dhambi.
Kabisa.
Mimi wala sihubiri injili ya kusema ni kufurahisha. Ya kusema fulani hajawahi kutangaza pamoja tunaanzaje? Kwa Mungu ni dhambi. Biblia inasema msilipe jino kwa jino. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yeye hataki kutoa fedha yake kwa sababu ya mtu ambaye yeye hakuja kumwona kwenye hoteli, huyo anakuwa tabaka, na Biblia inasema huyu mbinguni haendi. Sikiliza, sisi tunamfanania Yesu. Yesu hakuja kwa waliomtendea mema, Yesu alikuja kwa waliomuudhi Mungu. Anasema hivi, jitieni nira yangu, sio mkajifunze kutoka kwangu. Kama tumejitia nira ya Yesu, tunajifunza kwa Yesu. Yesu hakuja kwa waliomtendea mema. Anasema hivi, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Leo mwanadamu wako amekufa, ndio unaomba kabisa Mungu muondoe pale kwako. Sinaongea na wewe, sinaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakukosea, kukosea, unamwombea asiendelee hata kidogo.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu wewe hujajitia nira ya Kristo. Lakini waliojitia nira ya Kristo, anasema wanajifunza toka kwangu. Mimi sikuwafuata waliomtendea baba yangu mazuri, ila niliwafuata waliomkosea baba yangu. Hivi linaingia kichwani hilo? Si linaingia akilini hilo? Sikiliza, leo wewe Mungu amekuwezesha, amekubarikia, amekufungulia milango, alafu unaniona na mimi Mungu ameniwezesha, lakini pakitokea msiba au pakatokea chochote, mimi sitoi, ila wewe unatoa. Bahati mbaya kikaniangukia mimi pale, kikishaniangukia unaanza kuhesabu, mnachukua daftari kama wanavyofanya kwenye kibalozi, mnaanza ana kiporo kwa fulani, ana kiporo kwa fulani, ana kiporo kwa fulani, kwa fulani anafika.
Mm.
Huyu kina mama hakuna haja ya kwenda.
Viporo vingi.
Hivi mnanielewa? Kwenu nyie ni sawa, yaani kwako wewe ni sawa, wewe kiongozi na waliokuunga mkono ni sawa, lakini kwa mbingu ni kosa. Kwako wewe ni sawa, tena wanaibariki vizuri, lakini mbele za Mungu ni kosa. Halo, Biblia inasema hivi, adui yako akija mpe chakula, cha pili mpe nani na maji, tena mnawishi, ikiwezekana kuongoka mfungashie. Alafu anasema kufanya vile ni kumpalia moto kichwani. Yule ambaye hafanyi vizuri kwenye idara yako, unapofanya vizuri kwake, Biblia inasema unampalia moto kichwani. Huo moto Mungu atauona unawaka kwenye kichwa, na yeye kaanza kumwangia kwamba nilitamani nivunje umoja kwa njia hii, lakini moto umerudia. Kila nikwambie Bwana Mungu, kuna watu ambao hawajioni na shetani anawatumia, anafanya vituko, alafu baadaye anawaambia kanisa wana upendo, lakini itakapofika mmempalia Tayari amekosa cha kusema, amebaki na dhambi yake. Usibebe uovu wa mtu. Kitendo cha kusema hatuendi, umeshabeba dhambi yako.
Kabisa.
Sijui kuna mtu ananielewa. Sijui kuna mtu ananielewa. Kitendo cha kusema huyu tumemwona kwa sababu umebeba maovu yake. Wewe ndio umekuwa Kristo. Wewe ndio umekuwa mhukumu. Biblia inasema usihukumu, usije ukahukumiwa. Tayari umeshabeba ile hukumu yake. Na kwa sababu umebeba hukumu yake, itakuwa juu yako, uwe tayari kutembea nayo. Lakini kitendo cha kwenda kinyume na matarajio ya shetani, tayari yule mtu umembebesha adhabu yake, atahukumiwa na adhabu yake yeye. Usianze kumhukumu wewe. Hapo wewe kuhukumu, umekuja kutenda wema, na wakati mwingine.